Ndugu wananchi, tumepiga hatua kubwa kwa upande wa kuweka mazingira mazuri ya kisheria ya kulinda haki, utu, heshima na fursa za kiuchumi kwa wanawake, za kiuchumi na kijamii kwa wanawake. Tangu mwaka 1995 baada ya tamko la Beijing, tumetunga sheria nyingi zenye kuwapa haki wanawake dhidi ya mila na desturi zetu potofu, mila na desturi zilizokandamizi kwa wanawake. Mwaka 98 ilitungwa sheria ya makosa ya kujamiiana ambayo imeainisha adhabu kali ikiwemo ya kifungo cha miaka 30 kwa makosa ya ubakaji, kwa makosa ya kufanya mapenzi na wanafunzi na kwa makosa ya udhalilishaji mwingine wote wa kijinsia. Ilikuwa na tabu kidogo pale mwanzoni, ilikuwa hata kukonyeza ilikuwa ni udhalilishaji wa kijinsia. Sema amenidhalilisha kijinsia vipi? Kanikonyeza. Nakumbuka siku moja tulikuwa wakati mwanzoni tulikuwa na semina elekezi ya mawaziri pale Ngurdoto. Alikuja jaji kiongozi wakati ule akielezea matatizo aliyokuwa nayo na sheria hiyo na jinsi watu wengi wanavyokuwa wanasema imenyima mahakama ile fursa ya kuamua hukumu, maana kosa lenyewe miaka 30. Sasa jaji alikuwa anashangaa, basi mngesema isiyozidi miaka 30 ili jaji amue hapo. Kwenye mjadala mawaziri wanawake wale, wakati Asha Rose alikuwa waziri wa mambo ya nje, Sofia na wengine walikuwa hawataki sheria ile ibadilishwe hata koma, ibaki hivyo hivyo ilivyo.